Tarehe 4 ya Novemba mwaka 2022, mtoto mmoja alifariki dunia na watoto wengine wanane kujeruhiwa katika ajali ya moto kutokana na kile kinachodaiwa kusababishwa na mshumaa ulioshika godoro katika nyumba waliokuwa wamelala katika eneo la Buhale, manispaa ya Musoma mkoani Mara. Katika muktadha huu, ndugu wananchi wote kwa ujumla, tuchukue tahadhari kubwa katika kuwalinda watoto dhidi ya majanga ambayo yanaweza kuzuilika kupitia uwezo, akili na utashi wa binadamu mwenyewe. Si nyakati sahihi kuendelea kutumia nishati mshumaa hata kama hakuna nishati umeme au umeme umekatika. Siku hizi kuna njia mbadala ya kupata mwanga, mfano vijisola vya gharama ndogo, tochi za gharama nafuu na wakati mwingine matumizi ya simu. Aidha, si busara kuendelea kuhifadhi mafuta ya taa au petroli ndani ya nyumba ya kuishi binadamu kama inavyodaiwa huko Buhale Musoma kwamba huenda madumu ya petroli yaliyokuwa ndani ya nyumba yalichangia pakubwa mlipuko wa moto wa mshumaa na hivyo kupelekea ajali hiyo ya kusikitisha. Ni kweli ajali haina kinga, lakini ajali nyingine tukiamua zinaweza kukingwa. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.